Guys, sijui kama mlirealize hii kitu wakati Ndolo alikuwa kwa ofisi ya Senior Dave. Sijui kama mmerealize before, Ndolo amekuwa akipima Senior Dave that aoni vizuri. Lakini wakati message zilianza kusomwa, wakati simu yake ilianza kusanitiziwa, Ndolo alianza kuona. Alianza kuona na akaanza kuwapiga mangumi huko, yani alikuwa anaona clearly. Sijui kama muli notice hiyo miracle ili happen. Sijui kama muli notice after Chambe alitoka nje, Ndolo alimfuata nje kwa giza na ile macho yenye haikuwa inaona before ilianza kuona hapo hapo. Mimi sijui kama mlirealize hivyo ama tu mliona tu ni kawaida tu. Mliona tu acha tu tu flow nayo. Macho ya Ndolo ilifunguka papo hapo na akaanza kuona na akaanza kupiga Senior Dave, na alikuwa anajua akifuka hapa atakanyanga Tom, so hataki. So akaona acha awafurute na huku kwa mlango haweze kuwapigia hapa kwa mlango. So alikuwa anaona. Alikuwa anaona vizuri sana. Lakini mambo ingine, lakini mbona hii story inazunguka tu mahali pamoja? Mbona hii story inazunguka tu the same same people, ina shida tu, tuna shida tukirotate mahali pamoja. Sababu iliachwa sasa ikizunguka kwa Ndolo, inazunguka kwa Tom, inaingia kwa, unaona akina nani Stella walitoka, akina nani walitoka, hao watu wote wenye walikuwa kwa hiyo nini, akina Miriam, hao wote walitoka. Ikaachwa sasa ikirotate kwa Ndolo. Na swali langu ni, wakati pasta walikuwa wakiomba, ni nini hiyo ilizuia? Sababu hii saa kunasemekana ilikuwa ina track ama ilikuwa inatumika na mganga. Kwa nini pasta hawakuona hii saa? At least waambie Tom atoe hii saa. Lakini before pastor waone, mafansi waliona. Na mafansi wakasema Tom atoe hiyo saa. Mkarudi mkakumbuka ile time ingine yenye pastor alienda kuchoma zile vitu zenye zilikuwa za mganga, alichoma zile vitu zenye hazikuwa. So kulikuja kifumba macho pia, sijui kama alifunikwa macho, sijui ni nini ilitendeka, kukasemekana amechoma zile vitu ambazo zilikuwa fake. Kitu ingine, wakati Freddy na Jeremy walikuwa wanatumwa Mombasa, kulisemekana Andy Ndolo ametumwa Mombasa. Lakini tulikuja kukuta Ndolo kwa pasta. That means Ndolo angetumwa Mombasa sababu bado walikuwa wanawak na huyu mganga. So hii kesi, hii mambo na kuwork si ati ameanza saa hii, walikuwa wanawak na yeye even that time. Hata kule kupeana vitu fake bado walikuwa wanawak na yeye. Na ako na reason kwa nini alipeana vitu fake. Na kama zile vitu alikubali zichomwe, mbona ile nyoka yenye alikuwa anafuga kwa kisima hatukuiona ikiangamizwa? Mbona hakuachilia iangamizwe? So huyu mwanaume bado hakutoka kwa ile uganga. Ni venye alikuwa anafunika watu macho. Anyway, hey, ni venye alikuwa anafunika watu macho. Hakuwahi toka kwa hiyo uganga. Ni venye alipretend. Hata labda alikuwa aliambiwa wenda upretend umeokoka. Wenda upretend umeokoka ndio uweze kushika line za wale watu vizuri, ndio uweze kusoma hadi Senior Dave vizuri, ndio tuweze kuwafunika macho. Hiyo ni maswali yote ambayo tunafaa kuwa tukijiuliza. Kwa nini hizo vitu zilihappen hivyo na watu wakanyamaza na wakaamini ati Ndolo ameokoka? And for me, guys, I'm thinking, nafikiria that even Jeremy Anafaa afanyiwe sanitization. Anafaa sanitiziwe sababu uto tumacho twake anaangalia Senior Dave na twenyewe hapo hivyo. Dakika ya mwisho kinaweza leta kisungumkuti chenye hatutaelewa. Mi naona hadi yeye anafaa kukua sanitized. Hiyo simu isanitiziwe, hata yeye asikae hapo kukakuja kutokea tena anatumika na huyu mtu na bado wako kwa Senior Dave na watu hawajui. Siri ziko na zitatokea tu pole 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 pole, lakini before zikuje kujitokeza, hata sisi tunafaa tukue na tunaona mbele. Hata yeye naona inafaa afanyiwe sanitization ya hiyo simu. Ama nyinyi mnaona aje mafans? Macho ilifunguka, ilifanyika miujiza, macho ikaanza kuona hadi kwa giza. Mtu mwenye alikuwa anaangalia hivi akiitana Senior Dave bila kuona hivi, akaanza kuona, akaanza kukimbizana kwa giza, akaanza kuona mahali ngumi itaanguka, akaanza kuona mahali mkono itashika mtu. Hey, we have to be very much careful. Tunafaa tukue makini sana sana. Tusikuje tukaletewa mambo ingine yenye hatujui moto kuliko hii. Na ndio tuanze tuache at least kurotate kwa hawa. Tuko na mambo mingi sana Senior Dave anafaa kufanya. Si ati sasa nani Dolo alikuwa anasema wakati Senior Dave alisema ama mkakae na yeye wawekwe kwa nyumba moja. So alikuwa na expect wawekwe kwa nyumba moja, mafans wakuwe wanachanga wanapewa food, ama Senior Dave anaingia kwa mfuko anawapea chakula. My friend, watu wako na vitu zao mingi sana za kufanya. Senior Dave pia ako na bills zake za kulipa, ako na watoto wake wa kulisha, ako na watu wake wa kulisha. That is what people should understand. Pia mafans wenye wanachanga wako na mambo yao yenye imewakalia. Wako na mambo yao mingi sana yenye imewakalia. So wasikuje hapo kufunika Senior Dave na wawekwe nyumba moja wachange, wachangiwe, wakuwe wanapewa food wanaume wawili. No, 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 no. Guys, we have to be very much careful. We have to be very much careful with what is happening and what is coming to happen after this, sababu kuna ingine inakuja na hatujui. Kuna ingine inakuja na hatujui. So let us wait for it. Let us wait and watch. I love you guys, nawapenda sana. Sikuwasalimia pale mwanzo, lakini nawapenda sana guys. I love you so much. I love you from the bottom of my heart. Nawapenda sana guys. We continue subscribing to my YouTube channel. View, share, like. Usipite tu hivyo. Usipite, just like, just subscribe. Bye guys, we meet to the next video.